Napenda kuitwa Mwalimu Shaushi, mwalimu mstaafu. Wito wangu kwa Watanzania, kila mmoja anayo haki kwa mujibu wa katiba yetu kushiriki katika kampeni, kuwasikiliza wagombea, na hapo atachuja nani ambaye anamuona anafaa katika kumwongoza. Na siku ya kupiga kura, kila mmoja ajitokeze, tusimtegemee mtu, jitegemee mwenyewe, jiwakilishe mwenyewe kwenye uchaguzi, kwa sababu kura yako ni mali ambayo ni mali adimu. Kura yako usije ukalaumu, mimi sikwenda, amechaguliwa fulani. Hapana, kachague mtu yeyote unayeona kwamba atakusaidia na anaweza kukidhi matakwa yako. Mimi Mzee Shaushi na miaka 70 nimejiandikisha kupiga kura, na siku hiyo namwomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu niende nikawasikilize wagombea, na siku ya uchaguzi tarehe 27 niweze kuchagua mtu ambaye nampenda. Wewe kijana unasubiri nini? Kijana unasubiri nini? Endapo sisi wazee tunainuka tunakwenda kujiandikisha, tumemaliza, sasa hivi tunakwenda kuwasikiliza wagombea, na baadaye siku ya tarehe 27 tujitokeze kwa wingi. Mimi na familia yangu tutakwenda kuchagua tunayempenda.
Mitaani yetu na ni nyumbani kwetu, hivyo ni wajibu wetu kuchagua viongozi wetu.